We wadau na wadaku, ShiroStuart rafiki ya BettyBayo ameamua kuanika uchafu wote wa Tash. Hey, ameamua kuanika vile Tash anatumia Sky Victor, venye Tash anaongea mambo mbaya. Hey guys, nakwambia ukiona hii kitu nyeupe sana ameandika hapa, nakwambia utalia, nakwambia utalia. Yaani Tash saizi wetumia yako mali yako saizi anatumia mpaka pa polisi. Shiro anasema kwa hii kitu anaorganize mpaka mapolisi wamwende wamchukue. I'm telling you guys, it is getting hot and very bad every day. Sky Victor anakumi anatumika kulingana na ShiroStuart. Ukisoma hii kitu vizuri venye nataka nikuwekea hapa uone pia wewe. Usiseme eti iko wapi? Nimewekea hapa uone pia wewe, alafu utasoma utaniambia venye ipi umeichukulia. Cause hii kitu ni barua, ni post ingine very long post, na ameeleza kila kitu kwa hiyo post kuhusu Tash, Sky Victor, kuhusu Kanyari, kuhusu Dani, kuhusu BettyBayo, mpaka venye BettyBayo alimwambia about Tash, about Sky Victor, about mpaka Kanyari. Guys, I am telling you, it is getting hotter and hot every day. Hey, ShiroStuart ameamua kuongea kwa hii video. ShiroStuart kwanza kitu imenitouch kwanza kwa hii story mzima ni pale penye ameandika amesema Kanyari aliulizwa mwenye walikuwa wanazika BettyBayo. Kanyari achukue watoto, Kanyari alisema hataki watoto. Hey guys, yani Kanyari ako na audacity ya kusema hataki watoto. Ai ai ai. Mimi kwanza nimesoma nikafika hapo nikaisha hadi nguvu. Ati alisema hataki watoto. Another thing, ati alisema yeye hana tabia kukaa na watoto wakishinda hapo wakisumbuana na watoto. Yeye ako na tabia kwenda kwa madhabahu ya Mungu kuhubiri unless wakuje awaandikie mfanyakazi, which anajua watoto wake hawezi kubali. Guys, mambo ni mingi. When I tell you mambo ni mingi, mambo ni mingi. ShiroStuart anaeleza kwa hii kitu, anasema Tash alifukuza msichana mwenye BettyBayo alimwacha hapo kwa nyumba kama mfanyakazi wao. Alimfukuza saa 8 ya usiku. Saa 8 2 AM. Alisema huyo msichana alitext ShiroStuart akamwambia nimefukuzwa saa 8 ya usiku, ilikuwa 2 AM ikielekea saa 9 ya usiku. Kwa nini alimfukuza huyo mfanyakazi wake? Ati alimfukuza sababu Tash saizi hivi, I think umeona recently hizi makampani hizi kubwa kubwa zinachukua huyu msichana Sky Victor anaenda ku advertise manini zao. Kuna company ilimchukuanga huyu Sky akaenda huko US, huko penye Shiro ako, aka-advertise company fulani inaitwa Diaspora. Hiyo company ilikuwa ni company mama yao alikuwa ana advertise, mama yake alikuwa ana advertise. So since mama yao hayuko, ShiroStuart akaongea na hao watu, because Shiro pia anafanya hiyo kazi ya company, wakawa wote na BettyBayo. Shiro akaongea na hao watu, waka replace nani? Waka replace huyu Sky. Wakasema juu Betty hayuko, watu wachukue Sky akuwa ana advertise hiyo company. So the money will be going to Sky's account. Akikuwa mkubwa hiyo pesa itafanya itamsaidia. Tash akaenda akablock hiyo account, akafungua another account na akasema pesa zote zilikuwa zinaingianga hapo. Another thing, nani Sky akapata nini? Akapata hii ya brand ambassador ya kunini perfumes. Akalipwa 500,000. Ati ShiroStuart anasema kwa hiyo post yake Tash alienda akachukua hiyo pesa hiyo 500,000 ya Sky akaweka kwa account yake. Sky akimuuliza akamwambia, na wewe utatumia ukifika 18 years, sasa bado uko under age. Again, hiyo kitu ilifanya Sky alifanya Tash akafukuza nani mfanyakazi kwa nyumba. Sababu Sky alienda kwa mfanyakazi akimlalamikia akimwambia anataka sijui pesa ya kununua sijui, anataka pesa ya kununua sijui nini gani, nywele gani. Na daddy amwambia hana hiyo pesa kwa sasa. Sasa alikuwa anataka ile account yake, kama anajua ile account yake yenye pesa yake amefanyia kazi, aende atoe hata kama ni 20K anunue hiyo manywele alikuwa anataka kununua aweke kwa nywele. If you guys can remember, kuna wakati Sky alikuwa amekaa bila manywele, alikuwa amekaa bila nywele, bila kushuka nywele. Alikuwa amekaa hivyo sana bila kushuka nywele, alikuwa amekaa hivyo na nywele yake tu imechapa chapa tu. If you can remember. Sasa hii ndio wakati huyu mfanyakazi alifukuzwa. Huyo mfanyakazi akachukua hatua akaenda kuuliza nani, kuuliza Tash, huyu ananiambia hivi na hivi na hivi, si umpe pesa kidogo niko nayo yake umpe. Hapo ndo Tash alijaa ngori, akamfukuza saa 8 za usiku, akamwambia aende. Na huyo mfanyakazi akasisitiza akasema Tash anataka kutumia Sky Victor vibaya. You Guys, umeona juzi Sky Victor, I think ni a week ago, amepata brand ambassador ya kuadvertise unga ya Raha Premier. No, you guys know very well, Raha Premier ipeangi watu pesa kidogo, ni company kubwa, ina advertise paka na Bahati, kina watu wengi wakubwa wakubwa wana advertise hiyo company. So that means that that company has money. Huwezi chukua brand influencer kama Sky, mtu mwenye ako na millions kwa TikTok yake, na umpe nini bure, mtu kama Diana, mtu kama Bahati hivyo bure, lazima kuna pesa poa hapo. So juzi inasemekana pia Tash akachukua pesa ya Sky Victor yenye alilipwa kwa hiyo kwa advertise hizo maunga. Alipewa 300 Kenyan shilling, 300K Kenyan shilling, lakini Tash akachukua kila kitu tena. So Sky Victor akawa anauliza hiyo maneno. Inasemekana Tash ameblock mpaka ShiroStuart. Tash ana manipulate watoto, anaambia watoto wasiongee na family members wao. And mimi my question is, huyu si ShiroStuart nakumbuka kuna siku alisema pale mwanzo mwanzo hawa watoto wako kwa mikono mzuri, wenye walibaki kwa mikono ya Tash. Alisema kwa mikono mzuri. How comes leo amekuja tena yeye na hii post yake kumwambia ati Tash ana manipulate watoto? Aya, shosho yake, mimi ninaona ni lazima kuna shida hapa kwa familia kina BettyBayo, cause tell me why hata sister BettyBayo tupeleke atoke kuja atoka akuje kwa chukua watoto aende akae na wao, hakuna. Mama BettyBayo mwenye BettyBayo alimjengea paka nyumba, akakaa na yeye, akamlisha, akamfanyia kila kitu, akamsupport kama mzazi. Yeye ndio angekuja angefunga ile kazi yenye anafanya huko US, akuje huku hivi aseme mtoto wangu alikuwa ananisupport na yeye ndiye amekufa, wacha nikuje nikae na watoto wake, nichunge watoto wake mimi kama mzazi. Alafu pesa kidogo yenye juu Kanyari alikuwa amesha tayari ameshakubali, mama BettyBayo akikuja, akienda kununua nyumba ya 90 million juu ni kubwa, mama BettyBayo atachukua, ataenda kae pale na watoto na hao watoto hawa kina Sky. But wapi? Tash inasemekana ameambia watoto wasiende kuishi na Kanyari sababu Kanyari atawapatia sumu watakufa kwa ile nyumba. Ile nyumba ni ameambia ile nyumba ni ya Freemason. Ile nyumba ni ya majini, amenunua na pesa mbaya. Wataenda pale hivyo hiyo mjengo ibomoke, ama wataenda pale hivyo wakufia kwa maji, baba yao atawatoa kafara. Yo, hey guys, mambo ni mingi. Nakwambia ukisoma hiyo post utakasirika, utalia, utacheka saa zingine vitu kuna places za kuchekesha. So sasa hivi tunaongea na wewe Shiko, huyo ShiroStuart anatafuta venye atafanya kila njia atoe watoto kwa mikono ya Tash, sababu inasemekana Tash anatumia Sky Victor in a bad way. Anamtumia kwa kupata pesa na pia anamtumia kile kistyle ingine. Ukiangalia saizi Sky amechange hadi kifua imekuwa kubwa. Hivyo ndio venye Shiro anasema pale hivyo. Sky amechange, anatumika vibaya. Na hivyo ndio venye mfanyakazi pia alimwambia Sky, huyo Tash anatumia nani? Sky. Juu ukiangalia Sky amechange sasa, by the way amechange. Hata ukimwangalia sijui kama ndio ni kukua, but amechange. Guys, mambo ni mingi, mambo ni mingi, mambo ni mingi. Kama uko hai, omba Mungu usikufe kabla bado watoto wako hawajakuwa wakubwa, wale wenye watajisimamia wataenda wa rent nyumba na waishi peke yao kama hujakufa. Na kama uko hai, jaribu kutafuta kitu yenye unafanya, utasecure vitu, kutengeneza uhusiano mzuri kati yako na watoto, kati yako, familia yako na watoto wako, so that anything can happen, watoto wako kuwe comfortable kako.